Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mange Kimambi siku ya leo ameweza kuchafua hali ya hewa baada tu ya kumtaja aliyevujisha video ya Dogo Paten katika application yake ya Mange Kimambi app. Tunafahamu wazi jambo ambalo linaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ni jambo la Dogo Paten. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza huyu mpenzi wake ambaye alikuwa anamrekodi ni yeye ndiye ambaye ameweza kuposti hiyo video au ni nani ambaye anahusika katika kuisambaza hiyo video, kwa sababu sio video nzuri. Na huku ukiangalia Dogo Paten bado anasoma, lakini pia ukiangalia ana familia, ana ndugu jamaa ambao wanamfuatilia na kumsapoti. Sasa inakuwaje kuwaje Dogo Paten aweze kuposti video ya namna hii au mpenzi wake aanze kufikiria kuposti video ya namna hii? Mange Kimambi siku ya leo kupitia application yake Mange Kimambi app ameweza kuanika ukweli nini ambacho kinaendelea kwa huyu Dogo Paten. Tulikuwa hatuelewi nani ambaye ameweza kuivujisha hiyo video ya Dogo Paten. Kwanza kabisa Mange Kimambi amedai ni kweli yule mpenzi wake aliweza kuirekodi, ali screen record ili mradi tu baadaye akiwa ametulia tena aweze kuangalia, si unajua tena mambo ya kummisi mpenzi, ili mradi tu aweze kuiangalia mambo kama hayo. Sasa yule mpenzi wa Dogo Paten akaamua kumtumia Dogo Paten akamwambia, baby, nilikuwa na kurekodi. Kwa namna ambavyo Mange Kimambi ameelezea hapa inaonyesha wazi kwamba alimtaarifu mpenzi wake, yani mpenzi wa Dogo Paten aliweza kumwambia Dogo Paten kwamba nilikuwa na kurekodi lakini sio kwa ubaya, hii video nitakaa nayo, mambo kama hayo. Sasa Dogo Paten na yeye akawa ameiacha katika simu yake, lakini Mange Kimambi anakuambia baadaye DJ Boba aliweza kushika simu ya Paten akaikuta hiyo video akajitumia. Baada ya kujitumia, DJ Boba ndiye ambaye aliweza kuisambaza hiyo video kwenye mitandao ya kijamii, aliposti WhatsApp status, akawa hakuelewa mbeleni kinaendelea kitu gani. Ukiangalia ile video kwa makini, mwanzoni tu unaona watu wanapigana video call, lakini mbeleni huwezi elewa kama Dogo Paten alifanya kile kitendo. Mwingine akiangalia kwa haraka haraka tu mwanzoni anaweza tu akapuuzia akaona walikuwa wanaongea video call, waka screen record basi. Sasa DJ Boba hakuiangalia ile video mpaka mwisho, akaweza kuiposti WhatsApp status. Baada ya kuiposti, wadau wakainasa ile video ikaanza kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii, na baadaye Boba anakuja kuiangalia video mpaka mwisho, anagundua kweli ameweza kumchoma DJ Paten au Dogo Paten, ameweza tayari kudhalilika. Sasa wafanyaje? Kwa sababu video tayari ilikuwa imeshaanza kusambaa, lakini pia peji za udaku MITV wakawa tayari wameshainasa hiyo video, lakini pia wakina Karima Story tayari wakawa wameshaiona, ikaanza kusambaa mdogo mdogo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini aliyeiposti wa kwanza ni DJ Boba, na sio kwa ubaya, yeye aliona tu jamaa yangu na shemeji yangu walikuwa wanapigiana video call, basi niiposti, lakini mbeleni hakuelewa kama kuna kitu gani ambacho Paten aliweza kukifanya. Ukiangalia video mwanzoni alikuwa haina madhara, lakini baadaye Paten akawa amefanya jambo la ajabu, na sasa hivi unaambiwa kuna ugomvi mzito kati ya Paten pamoja na DJ wake Boba. Kama unamsikiaga wapeleke Boba, basi ndio huyu Boba ambaye tunamzungumzia hapa. Kuna ugomvi mzito ambao unaendelea, Paten akiwa anamwambia Boba umenidhalilisha, lakini Boba anasema kwamba yeye hakujua kama hiyo video mbeleni Paten aliweza kufanya kitendo cha namna hiyo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.